Serikali Imetakiwa Kubeba Lawama Kuhusu Swala La Utekaji Nyara. Kinara Wa Chama Cha Wiper Kalonzo Musyoka ameitaka serikali ya Rais William Ruto kuajibikia visa hivyo, huku akisikitika kuona Waziri Wa Utumishi Wa Umma Justin Muturi akilalama kuhusu swala la utekaji nyara nchini. Waziri Muturi aliandikisha taarifa na idara ya DCI ambapo aliweka bayana mambo kadhaa kuhusu kutoweka kwa mwanawe mwezi Juni mwaka jana na baadaye kuachiliwa huru. Mwandishi wetu Felix Wanjala na kina cha taarifa hiyo.
Kundi la viongozi wa mrengo wa upinzani likiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka limeshambulia serikali ya Rais William Ruto kutokana na visa vya utekaji nyara. Kalonzo amesema anasikitika kuona waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi akitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu utekaji nyara, akidai kuwa inaongozwa na watumishi wa serikali anayehudumia. Matamshi yake Kalonzo yalionekana kuendana na ya katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni.
Have we not heard Mr. Muturi tell them, bring it on, impeach him? But before you impeach him, please note you have been impeached by the people.
It's been confirmed here by Muturi that the abductions were really under his command, because he's the one who made the call and the young man was released.
Kalonzo anadai kwamba Rais William Ruto ameshindwa katika utendakazi wake pamoja na kushindwa kuheshimu katiba ya nchi, na hivyo kama upinzani wataandaa maandamano ya kumwondoa Ruto mamlakani ili akabiliwe kisheria.
About Mr. William Ruto, who has acted in contravention of the constitution he swore to protect. The next round of demonstrations will go to arrest him.
Hata hivyo, mbunge wa jimbo la Dadaab Farah Maalim amepata pigo baada ya uongozi wa chama cha Wiper kumtimua kama mwanachama kutokana na hatua yake ya kuendelea kuwashambulia wakosoaji wa serikali kwa kutumia matamshi makali ya kuibua wasiwasi nchini.
On Farah, he himself knows in his own mind, and it's for me a matter of grave, it's very heavy on my heart because I've known Mheshimiwa Farah, he used to be a reformist, campaigned for him seriously in Dadaab against that time an ODM candidate, and we won for Wiper. Therefore, it doesn't give me any pleasure.
Viongozi hao wamehutubia wanahabari katika jiji la Nairobi na wanadai kwamba vijana wa Gen Z walinyang'anya bunge la kitaifa mamlaka wakati wa maandamano ya Juni mwaka jana, na hivyo wanasisitiza kuwa bunge la kitaifa limefeli katika utendakazi wake.
If you talk about the 13th Parliament, I repeat my earlier comments that that Parliament was impeached by the people of Kenya, led by the Gen Zs, on the 25th of June last year.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.